Leo katika Ukweli si Uvumi tutazungumzia juu ya swala zima la ukaguzi wa bidhaa na uchunguzi. Tutagusia katika swala hilo na kuna mengi kabisa ambayo tutayangaza katika mada hiyo ambayo nimekuambia. Mimi ni Masudi Juma nikiongoza katika hili, lakini pia sambamba na Hamid Omar katika upande wa lugha ya alama. Lakini ambao tumewalika kuja kulijadili pamoja hili, pembeni yangu hapa ni Msimu Mwinyi Ramadhan. Huyu ni mkurugenzi usimamizi, idara ya usimamizi ubora. Lakini pia pembeni yangu pale ni Pandu Muhsin Ali, huyu kaimu mkuu upimaji na uhakiki wa vipimo. Hawa ndio ambao tumewalika leo hii kwa ajili ya kuja kujadili juu ya swala zima hili la ukaguzi wa bidhaa na swala zima la uchunguzi. Lakini kama ilivyo ada na kawaida ya Ukweli si Uvumi, huwa tuna mshiriki mwingine kutoka nje ya studio, na leo hii ambaye tupo naye nje ya studio ni Harith Abdul Fatah Hamis. Huyu ni afisa ukaguzi na udhibiti ubora. Baadaye tutaungana naye kuweza kupata mawili matatu kutoka kwake juu ya hili ambalo tunalijadili. Kama ilivyo ada na kawaida pia ya Ukweli si Uvumi huwa inakupa nafasi ambayo unatufuatilia kwa kutuangalia na kutusikiliza, kuchangia nasi kupitia ujumbe mfupi wa maandishi kupitia 0777778897. Tumia namba hizo kutuma maoni yako ama hata kuuliza swali ambao tupo nao hapa studio. Basi moja kwa moja tutaweza kutoa ufafanuzi juu ya kile ambacho utakiuliza hapa siku hii ya leo. Nikusihi tu twende pamoja. Karibuni sana.
Asante sana.
Nianze kwako mkurugenzi, na kuna mengi ambayo tunayaona nayafanya, na leo hii tukaamua kuja kuzungumzia swala zima hili la ukaguzi, lakini pia ukaguzi wa bidhaa na uchunguzi. Wiki iliyopita tulizungumzia Jumanne kama leo tulizungumzia swala zima la viwango, na kuna mengi kabisa ambayo naamini yule ambaye anatufuatilia amepata kufahamu juu ya swala zima ama kazi ambazo ZBS hii inaendelea kuzifanya. Leo tunazungumzia swala zima la ukaguzi wa bidhaa na uchunguzi. Nianze kwako mkurugenzi, labda ukatupa ufafanuzi mdogo kuhusiana na hii idara, alafu baadaye tukaingia kiundani zaidi juu ya kile ambacho tunakizungumza. Karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji, asante sana ndugu watazamaji wote. Swala la ukaguzi, idara ya usimamizi ubora ambayo inashughulika zaidi na ukaguzi na sehemu tatu ambayo ni ukaguzi wa bidhaa zinazoingia nchini, lakini pia ina sehemu ya upimaji wa bidhaa hizo, na kuna sehemu nyingine ambayo inaitwa udhibiti wa ubora, certification. Yani tunatoa zile make za alama ya ubora. Sasa kwa upande wa bidhaa ambazo zinaingia sehemu ya ukaguzi, yani bidhaa zinazoingia nchini, lakini kuna sehemu ya bidhaa ambazo zinafanywa ukaguzi hapa hapa. Ukaguzi huu umegawika sehemu mbili kama nilivyosema. Kuna bidhaa ambazo zinapimwa nje ya nchi kabla ya bidhaa kuingia nchini. Kwa kawaida ZBS tuna mawakala wetu. Mawakala hawa wanasaidia zile kazi ambazo bidhaa ambazo sisi kwa uwezo wetu wa kimaabara bado hatujawa na uwezo wa kuweza kuzipima ndani. Kama tunavyojua taasisi bado ni changa. Taasisi bado inajiendeleza katika ujengaji wa maabara ili kuweza kupima bidhaa zote. Sasa kwa kipindi hichi ambacho tunajielekeza au serikali inaelekeza katika kuweka nguvu zake za kuweza kujenga maabara, bidhaa hizi sasa tunazidhibiti kwa kukaguliwa nje ya nchi kabla ya kuingizwa nchini. Kwa hiyo mawakala hawa ambao tumeingia nao mkataba ndio wanapima hizi bidhaa. Sasa utaratibu wa bidhaa hizi zinakuwaje, zinapimwaje?
Kabla ya kwenda huko tutarudi na kuweza kufahamu zaidi.
Sasa
Labda nirudi hapo hapo, ukaguzi huu unafanyika kwa muda gani? Mna muda ambao mmejipangia kufanya zoezi hili ama kwa kila siku ambapo bidhaa zinaingia?
Kawaida hakuna muda maalum. Kila siku ni kazi za kawaida. Ni kila siku bidhaa zinaingia kama tunavyojua fanya biashara kila siku hapo katika entry point zetu, bandarini, airport. Kwa hiyo sisi katika kudhibiti ubora wa bidhaa zile zinazoingia, maana kila siku zile kazi zinatakiwa ziwe zinaanza kufanyika, na hizo kazi zinafanyika za kila siku.
Baada ya ukaguzi, baadaye tunaenda bidhaa zinachukuliwa sample na kupelekwa maabara kwa ajili ya kufanyiwa vipimo na kuweza kumpa mteja bidhaa yako kama inakidhi viwango au haikidhi na kuchukuliwa hatua nyingine za kisheria.
Bwana Pando, nije kwako. Moja kati ya swali ambalo wiki iliyopita lilikuwa likiguswa sana juu ya swala zima la viwango. Pata kuulizwa hapa bidhaa gani ambazo zinahusika zaidi kwenye viwango, na nilipata nafasi ya kujibiwa, lakini bado wale ambao walikuwa wanatufuatilia walikuwa wanahitaji ufafanuzi zaidi. Sasa tusirudi huko, tuangalie hapa katika hili swala zima la ukaguzi wa bidhaa. Tunagusa bidhaa za aina gani?
Kiujumla kama ilivyo majukumu ya ZBS, ina wajibu wa kukagua bidhaa aina zote ambazo zinaingizwa nchini au zinazalishwa hapa hapa nchini. Kwa hiyo sasa itategemea kwa uwezo ambao upo sasa hivi, maanake kama alivyosema mkurugenzi ni kwamba kuna zile ambazo kwa sasa hatuna uwezo wa ndani wa kimaabara. Kwa hiyo zile tume subcontract na wale au tumewapa kazi hiyo mawakala kwa ajili ya kuifanya hiyo kazi ya kuzichunguza kabla hazijaingia. Lakini kuna bidhaa ambazo tayari tushakuwa na uwezo wa kimaabara ambazo tunazipima hapa hapa nchini, na bidhaa hizi ni bidhaa za chakula zaidi. Kuna bidhaa za chakula, lakini pia kuna bidhaa za electronics hizi au tunaita za household zinazotumika majumbani ambazo zinaendana na au zinakuwa na component za umeme. Lakini pia tunachunguza au kwa sasa tunafanya uchunguzi wa bidhaa za mafuta ya nishati pamoja na vilainishi. Kwa hiyo hizi ni bidhaa ambazo kwa sasa kwa ndani tuko na uwezo nazo. Lakini kuna bidhaa nyingine ambazo bado hatuna uwezo, hizo bado zinabakia kwenye ile mkondo wa kupimwa na mawakala au tunaita PVOC. Yeah, kwa hiyo bidhaa ambazo tunazichunguza kwa sasa ni zile za chakula pamoja na bidhaa za mafuta ya nishati na vilainishi. Kusema vilainishi ni ile mafuta vilainishi vile vinavyotumika kwenye magari na sehemu nyingine. Kwa hizo ni bidhaa ambazo kwa sasa tunazifanyia hapa ndani. Kwa hiyo zikifika baada ya ukaguzi kukamilika, labda kama zimepitia bandarini au zimepitia uwanja wa ndege, baadaye zinachukuliwa sampuli na kuletwa maabara kwa ajili ya kufanyiwa uchunguzi
Kabla ya kuanza kutumika.
kabla ya kuanza kutumika. Baadaye ikisha kuchunguzwa kwamba zimekidhi matakwa ya kiwango husika cha ile bidhaa, basi sasa hapo zinaruhusiwa kuingia katika soko la Zanzibar.
Mkurugenzi, karibu sana. Naona kuna nukta hapo nataka kuiongezea. Japokuwa ulikuwa unamsubiria Bwana Pando amalizie kutoa ufafanuzi. Naam, karibu.
Labda nilikuwa nataka kuongezea tu kuhusu labda ule utaratibu ambao unatumika kwa ajili ya ukaguzi wa bidhaa zile ambazo hatuna uwezo wa kuzipima nje ya nchi, zinapimwa na mawakala wetu. Kwa hiyo mwingizaji ambaye anahitaji kuingiza bidhaa anatakiwa kufanya maombi rasmi kwa mawakala. Baadaye sasa atapewa zile requirement ambazo zinahitajika au vielelezo vya kuweza kuviwasilisha kwa mawakala na baadaye kupangiwa ukaguzi wake kule kule nje ya nchi. Kwa hiyo anafanyiwa ukaguzi na kupewa matokeo yake. Then kuna cheti ambacho kinatolewa ambayo inaitwa COC, ni ambayo Certification of Conformity. Kwa hiyo hiyo COC ambayo atakuja nayo nchini ndio sisi inatuonyesha rasmi kwamba huu mzigo tayari umepimwa kwa mawakala na umekidhi viwango. Lakini kama haujakidhi viwango, kule kule mfanya biashara yule ataambiwa kwamba huu mzigo wako umeununua lakini haujafikia viwango ambavyo vinatakiwa na Zanzibar. Kwa hiyo mfanya biashara na maamuzi yake anaweza kaambiwa kule fanya mabadilisho ya biashara hii, irudishe au uchukue nyingine. Kwa hiyo pia hiyo ni faida mojawapo ya kufanya bidhaa kuzikagua pia nje ya nchi, kwa sababu kama bidhaa umeshaicheki na haiko katika viwango, tayari una uwezo wa kule kule kufanya mabadiliko na kuweza kufanya kutafuta bidhaa nyingine ukapimiwa kwa udhibiti wa uhakika. Maana yake unaileta nchini ikiwa na uhakika tayari iko vizuri.
Mkurugenzi, kwa nukta hizo ambazo nazizungumza, tatizo linatokea wapi mpaka tunaona baadhi ya bidhaa zinaharibiwa, zinateketezwa kwa kukosa vile viwango ambavyo vinahitajika?
Tatizo linakuwepo wapi na linatokea wapi kwa mujibu wa nukta hiyo ambayo umezungumza?
Kwa bidhaa ambazo zinazotoka nchini, kwa sababu kuna wengine wanafuata utaratibu huo wa kuzipima, lakini wengine hawafuati, kama tunavyojua wafanyabiashara wetu. Kwa hiyo wengine hawafuati. Kuna listi maalum ambayo tumeitoa kwenye website yetu ya ZBS, ina orodha zote za kupima bidhaa za PVOC, lakini zile ambazo tunazipima hapa ndani kwa yani destination inspection. Sasa mfanyabiashara anatakiwa angalie ile orodha. Naona bidhaa hizi zinatakiwa kupima nje. Kwa hiyo kama hakupima, maanake akija hapa tunamfanyia DI, lakini kuna anatakiwa kulipia. Sasa wengine hawapimi kwa kukwepa tu kwamba anawezekana anahisi ile bidhaa haiko katika kiwango, ameenda kununua tu hivi hivi, kwa hiyo ana hofu na kuweza wacha nitaipeleka tu. Sasa inapokuja nchini, inapofika nchini hakupita katika mfumo wa kupima kule mwanzo. Kwa hiyo ikija hapa bidhaa ile tunaichukua na tunakuta tayari haijafika kwenye zile viwango vinavyotakiwa. Kwa hiyo tunachukulia hatua za kisheria ambazo zinahitajika sasa.
Sasa nije kwako Bwana Pando Mohsin, katika hili labda na taasisi zozote nyingine ambazo mnashirikiana nao katika kuhakikisha kwamba malengo yenu ambayo mmejiwekea hasa katika kuhakikisha mtumiaji wa mwisho, namaanisha mwananchi, anapata kitu ambacho kilicho bora.
Zipo taasisi ambazo tunashirikiana nazo katika kuthibitisha ubora wa hizi bidhaa. Kwa hapa nchini zipo hizi ambazo tunazo, mfano mkemia mkuu wa serikali, lakini pia tunao wenzetu wa ZFDA pia wanashirikiana nao katika kufanya uchunguzi. Lakini sasa ikitokea zote hizi sisi wenyewe labda tumekosa huo uwezo kwa muda ule, lakini pia na wenzetu hao niliowataja wamekosa uwezo, basi pia tunashirikiana na wenzetu Tanzania Bara ambao ni TBS katika kuhakikisha ubora wa hizi bidhaa. Kwa hiyo tupo katika kushirikiana na wenzetu kuhakikisha kwamba bidhaa zote ambazo zinaingia nchini au zinaingia katika soko la Zanzibar zinakuwa salama kwa mtumiaji pamoja na mazingira yake.
Mkurugenzi, muda mwingi ambao mnakuwa katika hili zoezi la ukaguzi, zoezi ambalo ni endelevu, naweza nikasema hivyo, na linafanyika siku hadi siku, matatizo gani ambayo mmekuwa mkikutana nayo na ambayo yamekuwa yakichukua nafasi kubwa zaidi katika bidhaa ambazo mnazifanyia ukaguzi, aidha hapa ndani ama hata hizo ambazo zinafanyiwa nje kabla ya kuingizwa hapa ndani nchini?
Yeah. Kawaida matatizo hayakosekani katika kazi, challenge zipo katika kazi na challenge ndio zinazotupelekea kufanya maboresho ya kila siku. Kwa hiyo kwenye eneo la ukaguzi challenge kubwa, wafanya biashara bado wanakuwa wagumu kupima kule nje kwenye kwa hiyo kufuata ule utaratibu ambao tulioweka. Kwa hiyo ndio unakuta senge kuna mvutano, bidhaa hujaipima, huku na penalty zile inabidi tunafuata utaratibu, kama hujaipima maana yake tunakupiga penalty. Kwa hiyo na kiwango cha penalty ni kikubwa. Kwa hiyo unakuta sasa hapo pana kidogo pana shida. Penalty ni kubwa lakini tunataka kwa nini tukupige penalty? Maana yake penalty ili uweze kufuata utaratibu. Utakapo kagua kwa kufuata utaratibu, maana yake ile penalty haitokuwepo. Maana yake ni adhabu, kwa maana ufuate utaratibu unaotakiwa. Kwa sababu kama bidhaa ambayo sisi hatuna uwezo nayo wa kuingiza, wa kuikagua katika maabara zetu, then unaileta nchini, maana yake hiyo ni cost kubwa kama kuisafirisha. Kwa mfano labda kama products za building and construction material, sisi hatuna maabara kabisa. Kwa hiyo kama hutoifanyia ukaguzi kule nje, naona inapofika hapa labda hakuna kiwango, bidhaa ile tiles unaiangalia tu hivi, unaipiga kwa mguu imekatika. Unaona? Kwa hiyo hata hujafika katika maabara wewe mwenyewe, lali ile tiles unaiona kwamba kwa mfano nasema kwamba unaiona ni mbovu. Kwa hiyo vitu kama hivyo ni challenge kama hizo ambazo tunakutana nayo kwa kawaida. Ni challenge hizo. Lakini pia challenge nyingine wafanyabiashara pia nao kuna hizo taratibu pia za kibandari. Kwa sababu bandari yetu bado haijawa na utaratibu mzuri ambao wa kutuwezesha sisi sote authorities zile ambazo ziko pale kufanya kazi kwa utaratibu wake. Ingawa sasa hivi kuna utaratibu umeandaliwa wa One Stop Center. Nadhani karibuni tutaanza this week, tunatarajia kuanza ili kuweza kufanya ile Formulation ya pamoja, yani product, mfanya biashara anapo apply kutaka kutoa mzigo wake, maana yake ataenda kwenye taasisi ambazo zote zitajoin katika sehemu moja na kuweza kupata zile dokumenti za pamoja na kuweza kutoa mizigo kwa haraka. Hilo pia ni challenge kubwa ambayo iko katika sehemu ya ukaguzi bandarini, lakini tunatarajia tukianza hiyo one stop center inaweza ikawa resolved kwa kiasi fulani.
Asante sana mkurugenzi. Bwana Pandu, nije kwako. Swala zima la upimaji na uhakiki wa vipimo, sehemu gani hili linachukua nafasi hapa katika ukaguzi ama ni kuna eneo jingine zaidi?
Kwanza baina ya ukaguzi na upimaji ni sehemu mbili tofauti. Kwanza bidhaa inatakiwa ifanyiwe ukaguzi wa kawaida ambayo mara nyingi ule unakuwa ni visual tunaita, yani kwa kutumia tu, yani hakuna mashine kubwa ambazo mtatumia pale kuweza kuzikagua. Ndio maana baada ni ile tunaita ni documentation zaidi katika ule ukaguzi, lakini kuiangalia hali ya ile bidhaa yenyewe. Wakati mwingine kwenye huo ukaguzi pale pale tu hata bila kuipeleka maabara unahisi kwamba hii ina shida, lakini kama okay iko vizuri pale katika ukaguzi wa kawaida tunaita visual, baadaye ndio inachukuliwa sampuli sasa kutoka kwenye kama ni ile container au ile consignment yote, sampuli inapelekwa au inaletwa maabara kwa ajili ya uchunguzi. Sasa ikifika maabara pale ndio sasa inatizamwa kwa undani zaidi. So kwenye ukaguzi wao walifanya tu wa kawaida kwa kuona, lakini kwenye maabara sasa ndio tunaenda deep ndani ya ile product yenyewe kwamba kiwango cha kwa mfano cha vilainishi cha engine oil mfano kiwango chake kinasema kipimwe hichi hichi na hichi.
Kwa kawaida.
Kwa hiyo pale sasa ndani ya maabara ndio kitapimwa kwa mujibu wa kile kiwango ambacho kipo. Lakini kwenye ukaguzi wao watapitia zile dokumenti za kawaida na kucheki, then wataileta maabara. Sasa ikifika huku hapo sasa ndio tutajua kwamba huu mzigo au hii bidhaa iruhusiwe kuingia ama izuiwe au itafutiwe utaratibu mwingine wa kufanywa ili isiweze kuingia sokoni na kuleta athari katika watumiaji na mazingira yake.
Na katika hili mmekuwa kwa kiasi gani mmekuwa mkienda na muda na wakati jinsi unavyokwenda ili kuepusha muda mwingine malalamiko kutoka hata kwa hawa wafanyabiashara, kwa sababu kuna baadhi ya mazoezi tumeshuhudia yakikwama au yakiwa magumu kutokana na wale ambao na wahusika wa kuyafanya yale mazoezi, unakuta kwamba bado kwao muda imekuwa ni tatizo. Mtu anaweza akapeleka kitu chake leo, muda unakuwa mrefu sana. Sasa unakuta hata wale seme labda afanya biashara kupeleka vile vitu kule imekuwa ni shida. Labda kwenu nyinyi katika taratibu hizi ambazo mnakwenda nazo, kwa kiasi gani mmejaribu kuangalia ama kwenda na wakati zaidi ili kuepusha haya malalamiko na kutotoa mwanya kwa wafanyabiashara kuingiza bidhaa ambazo hazijapita kwenu
Katika utaratibu wa upimaji huwa mara nyingi haichukui muda mrefu, na tatizo linakuja ni kwamba wale wafanya biashara wenyewe wanachelewesha ile prosesi ya mwanzo ya ukaguzi wenyewe.
wenyewe?
Sasa ikichelewa ile prosesi ya ukaguzi, maana yake automatically na majibu huko yatachelewa. Sasa huwa tunafanya nao vikao kwa ajili ya kuwafahamisha zile taratibu kwa ajili ya kuokoa huo muda. Sababu bidhaa ikifika pale haitakiwi ikae muda mrefu itoke, kutokana na mazingira ya bandari, labda ni eneo ndogo na nini, kwa hiyo haitakiwi mizigo ikae. Sasa utaratibu wanatakiwa kwanza, kama ile product yake iko ndani ya DI, mfumo wa kwamba inatakiwa ipimwe hapa, upo utaratibu wa yeye kwanza kuwasilisha sample mapema zaidi kabla hata huo mzigo wenyewe haujafika, kwamba anategemea kuleta mzigo wa aina fulani. Kwa hiyo anaweza kuchukua ile sample mapema zaidi, pengine wiki moja mbili, kuiwasilisha huku ili ipimwe. Hata ule mzigo ukifika pale, ule utoaji na nini unakuwa unarahisisha. Lakini chingine ni kwamba hiyo inakuwa hawafanyi utaratibu ambao of course ungerahisisha kuokoa muda na kutoa majibu kwa haraka zaidi. Lakini chingine, mzigo ukifika pale, zile process sasa za kufanya ukaguzi labda kwenye makontena, Tutoe mizigo, unaweza ukakuta pale sasa napo delay inaanzia kama nilivyosema mwanzoni. Sasa ukidelay pale, manake ukileta maabara ikiwa sample tayari isha delay, na maana baadaye unaweza kuja kusema sasa mmechelewesha majibu, lakini kumbe ulichelewesha mwenyewe, ulizuia ukaguzi huku mwanzo usifanyike kwa wakati. Kwa hiyo sasa ile ina impact yake, hata na majibu nayo yatachelewa kutoka. Lakini kwa utaratibu wa vipimo vya kawaida majibu huwa hayachukui muda. Kuna kwa mfano, kuna bidhaa ambazo ukiileta sasa hivi pengine ndani ya 1 hour majibu yanatoka, mengine 2 hours yanatoka, mengine siku ya pili yatatoka, kwa mujibu wa utaratibu wa kile kiwango ambacho kinatakiwa kifanyike pale.
Asante sana Bwana Pando Mohsin, kaimu mkuu upimaji na uhakiki wa vipimo. Mkurugenzi, nije kwako kabla ya kwenda kwa Bwana Harith Abdul Fattah. Ushirikiano wenu kati yenu na ZFDA kwa kiasi gani umekuwa ukileta ufanisi katika kazi zenu hizi za ukaguzi, lakini pia masuala mazima haya ya uchunguzi?
Yeah. Asante. Tunafanya kazi kwa karibu sana na ZFDA kwa sababu ukiangalia unaweza kukuta tunafanana kikazi. Kwa kazi zetu zinafanana. Kwa hiyo na hizi changamoto ambazo zinajitokeza bandarini, saa nyingine mtu product wao wamechukua products inawezekana imefeli, huku labda ilipimwa COC ikapasi, ikaja na cheti maana yake ikapasi. Kwa hiyo tuna makubaliano yetu ya ndani ambayo bidhaa utakapoipima, ambayo bidhaa ambayo ina COC, sisi kwa upande wetu unakuta tunaiacha, haituchukui sample. Wanaichukua wao. Wakisha kupima, wakisha kujiridhisha iko sawa, basi kama labda ina tatizo bidhaa ile wanatuinform, bidhaa hii imekuja na cheti chenu, kwa maana ilipasi nje ya nchi, lakini sisi tumepima ina tatizo hili. Kwa hiyo tunakaa kwa pamoja, tunaangalia namna gani ya kuweza kulisolve ile tatizo kabla halijatoka katika public. Kwa nini hii bidhaa iko hivi, na tunawasiliana na mawakala wetu kuweza kulifanyia kazi swala kama hilo. Kwa hiyo tuna mashirikiano mazuri. Bidhaa zetu kwa maeneo ambayo hatuwezi kuzipima sisi, kwa sababu sote hakuna maabara ambayo ilijitosheleza. Kwa hiyo wao pia wanaweza wakatutumia sisi, lakini na sisi tukatumia vitu nini sampuli zetu kuzipeleka kwao, wakawa wanatupimia na kuweza kupata majibu ya haraka, tukaweza kuendelea na kazi zetu za kila siku.
Na katika hili labda hivi sasa mmeshaanza kuliangalia katika kulipatia utatuzi, kwa sababu swala zima hili la ukaguzi wa bidhaa nje ya nchi kwa kiasi gani hivi sasa mnakwenda nalo katika kuhakikisha kwamba kila ambacho kinaingia hapa nchini wahusike na kwa ni nyinyi wenyewe, ama kuna mashirikiano kama ilivyo katika upande wa viwango?
Wahusika wa bidhaa ambazo zinapimwa nje ya nchi, wahusika ni sisi, kwa sababu ambao tunatumia huo mfumo wa PVoC ni ZBS peke yetu. Kuna taasisi nyingine ambayo inatumia huo mfumo. Kwa hiyo sisi ndio ambao tunaweza kuzipata hizo taarifa za bidhaa ambazo zimetakiwa kupimwa nje ya nchi, kwa sababu bidhaa inayopimwa kule, inayokaguliwa nje ya nchi, sisi ile certificate ambayo tunakuja nayo, lakini tayari tuna result za kwenye mfumo, tunazihakiki zile result ambazo atakuja nazo.
Kwa hiyo kila ambacho kinafanyika nyinyi huku mnaona, mnapata majibu,
Tunaona, tunapata na tunaiona bidhaa kabla haijafika nchini, tunaiona kabisa kwenye system kwamba bidhaa gani, na kwa sababu inapigwa hadi picha kule nje ya nchi. Kwa hiyo bidhaa ya aina hii na vipimo vyake ni hivi na testi zake zilifanyika hivi na majibu yake ni haya. Then ile certificate pia inaambatanishwa. Kwa hiyo ile bidhaa inapokuja tayari sisi tunaiona kwenye system kabla haijafika.
Asante sana mkurugenzi idara ya usimamizi na ubora. Mtazamaji na msikilizaji, kama nilivyokuambia awali, leo hii tunazungumzia swala zima la ukaguzi wa bidhaa na uchunguzi, na bila shaka kabisa mengi umepata nafasi ya kuyafahamu na ya kuelewa kutokana na hichi ambacho tumekizungumza hapa na mkurugenzi pamoja na kaimu mkuu ambaye anahusika na upimaji na swala zima la uhakiki wa vipimo. Nafasi unayo kama nilivyokuambia awali ya kuweza kushirikiana nasi kupitia 0777 778897 kuweza kutuma ujumbe wako mfupi wa maandishi, kuweza kutoa maoni ama hata kuuliza swali juu ya kile ambacho tunakizungumza. Nirudi tena kwako mkurugenzi, kuna baadhi ya maswali ambayo wananchi huwa wanajiuliza na hasa tukiwa tunafanya vipindi kama hivi.
Nyinyi mnakuwa mupo na mnaangalia hizi bidhaa ambazo zinaingia, lakini kuna baadhi ya bidhaa unakuta kwamba unapozitumia zinakuwa zinaleta shida kidogo katika matumizi hasa kiafya. Ili utalitolea ufafanuzi, lakini Bwana Pando na kidogo nimemwona limemgusa, tenda na kwake pia kulizungumza hili. Hii inakuwaje?
Kwa sababu kawaida labda tuzungumze, tuna entry point tunazozifanyia kazi na sheria yetu sisi imetuguide moja kwa moja kuzifanyia kazi zile bidhaa ambazo zinapita katika entry point zetu, bandarini, airport, ambazo zinatambulikana.
Ndio.
Lakini pia tukumbuke kuna bidhaa ambazo zinapita pia zinapita njia za panya. Kwa hiyo zinaweza tukazikuta tu sisi kwenye soko. Lakini pia tuna utaratibu ambao tunaofanya kwenye masoko. Tunafanya surveillance inspection, ukaguzi wa kwenye masoko. Unaweza bidhaa hiyo ikawa imepita, haikupita bandarini, ilipita kwa njia nyingine, lakini sasa kuja ikakuta sokoni. Sasa ukikuta sokoni unaichukua na kuweza kuifanyia vipimo. Na ukiona kwamba bidhaa hiyo haiko kwenye kiwango husika na unaiondoa. Sasa bidhaa kama hizo ndizo zinazopelekea pia kwamba watu wanatumia bila ya kufanyiwa ukaguzi kwa sababu hazikupita katika njia zinazokubalika pia.
Naam, Bwana Pando, nakuona kama unataka kuongeza kitu hapa katika hichi ambacho tunakizungumza.
Ni kweli kama alivyosema mkurugenzi ni kwamba zipo bidhaa ambazo hazipiti kwenye ule utaratibu ambao unafahamika wa zile entry point ambazo zinafahamika, na ndio maana lazima sasa tunatakiwa tufanye ukaguzi kwenye masoko, na kwenyewe baadaye zikishafanyika ukaguzi zinaletwa maabara vile vile kwa ajili ya uchunguzi. Kwa hiyo ikikutikana na zina shida, basi utaratibu wa kuziondosha sokoni unafanyika na kuziteketeza. Lakini pia kwa mwananchi ambaye amepata tatizo, labda ametumia hiyo bidhaa kupata tatizo, basi tuna utaratibu wa kupokea hayo malalamiko, na anatakiwa alete malalamiko yale ofisini tuweze kuyafanyia kazi. Na akifika pale atasema kwa bidhaa gani, wapi. Kwa hiyo atatupa ile information ya wapi bidhaa hiyo inapatikana, alafu sisi kwa utaratibu wetu wa ndani tutakuwa tunaifuatilia au tutaifuatilia kwenda kuichukua kwa ajili ya kuipima, kwa sababu hatuwezi kuthibitisha yeye tu kwamba ameleta hii. Kwanza lazima tufanye na sisi uchunguzi kwamba je, hilo lalamiko ni kweli. Maana wakati mwingine inaweza ikawa tu ametumika mwananchi kwa ajili ya kuharibu biashara ya mtu mwingine. Kwa hiyo sisi tunapokea lile lalamiko lake kwamba kuna bidhaa ina shida hii, then tunafanya ukaguzi kwa njia yetu, alafu tutaichunguza. Tukikuta kweli ina tatizo hilo, basi hatua za kisheria zinachukuliwa dhidi ya huyo muingizaji wa ile bidhaa.
Asante sana Bwana Pando, nikushukuru kwa ufafanuzi wako huu ambao umetutolea, ambao kwa kiasi umeweza kutoa dira, lakini pia kuweza kuondosha shaka kwa wananchi juu ya kile ambacho kinajitokeza, lakini pia kuonyesha namna gani mamlaka husika zinafanya kazi ipasavyo. Kama nilivyokuambia awali, mtazamaji na msikilizaji, Kweli Si Uvumi, kipindi hiki huwa tuna washiriki kutoka ndani lakini pia nje ya studio, na leo hii ambaye yupo nje ya studio ni Bwana Harith Abdul Fattah Khamis, afisa ukaguzi na udhibiti ubora. Moja kwa moja hivi sasa tuungane naye. Bwana Harith, kama unatusikia vizuri,
Ndio, nakusikia.
karibu sana katika kipindi hiki cha Ukweli Si Uvumi, na moja kwa moja mtuelezee swala zima la ukaguzi na udhibiti wa ubora likoje, hasa mnapoingia katika maeneo husika haya ya wafanyabiashara kwenda kukagua baadhi ya bidhaa ambazo muda mwingine kwa mujibu wa mkurugenzi hapa zinapita njia ambazo si zile ambazo mlikuwa mkizitarajia. Karibu sana.
Haya, asante ndugu mtangazaji. Utaratibu uliokuwepo kwa maeneo ya bandarini ni sehemu mbili ambazo tunazokagua kubwa ni bandarini kwa Zanzibar na airport. Kwa bandarini utaratibu ni kukagua mizigo ambayo inaingia kutoka nje ya nchi ya Zanzibar, hasa ile ambayo imo kwenye makasha ya kontena, na utaratibu anatakiwa mwingizaji au wakala Aje na vielelezo vya mzigo ikiwemo tansadi ya TRA ambayo inaonyesha baadhi ya bidhaa ambazo zimo katika mzigo na packing list na invoice kwa mizigo ambayo ile tunayokagua hapa. Na anapokuja pale tunamfanyia tathmini ya bidhaa zake kwa gharama na anapewa, anaenda kulipa. Baadaye tunamruhusu kwa muda kuchukua sampuli na kupeleka maabara kwa ajili ya upimaji, na tunasubiri majibu ndani ya muda mfupi, ikiwa ni siku moja au masaa 24. Na yanapotoka majibu tunamruhusu ikiwa bidhaa imefikia matakwa ya viwango husika ya Zanzibar. Na kwa bidhaa nyingine ambazo zina ulazima wa kukagua nje, zile za pre-shipment of conformity PVOC, wanatakiwa wakague nje, ambayo karibu nchi zote kuna mawakala wetu wa Bureau Veritas PV na SGS ambao wao ni mawakala wetu, tumeingiliana na mkataba, wanakagua bidhaa za aina zote, na maimporter au wale maagent ambao wanaingiza bidhaa watapewa certificate of conformity ambayo itaonyesha kwamba bidhaa yake imekaguliwa, na anapokuja hapo ofisini tena na bidhaa hiyo hatochajiwa tena zile fee za inspection za ukaguzi. Tutaverify cheti na kujiridhisha na kumgongea muhuri kwamba kwa release kwamba atoe mzigo wake kwamba umekidhi matakwa ya viwango husika ya Zanzibar. Na kwa airport mizigo ambayo inaingia ni packaging ndogo ndogo ambayo mara nyingi wanakagua kwa airbill, ambayo wanapeleka na invoice, wanachajiwa ni inspection fee, na inakaguliwa, na inapohitajika kuchukuliwa sampuli inachukuliwa na kupelekwa maabara.
Bwana Harith, hapo hapo niongezee, ni taratibu hizi tu ambazo mnazifanya na kuridhika nazo, ama badilia hapo kuna taratibu nyingine ambazo zinafuata?
Zipo taratibu nyingine, kuna ukaguzi wa masokoni, yaani madukani na masoko makubwa kama ya Jumbi, Mombasa hapo Shimoni, iliyokuwepo Kwerekwe na mengineyo, na maduka makubwa ya supermarket. Tunakuwa tunapita kwa wiki, tunakuwa tuna ratiba maalum, tunakuwa tunapita, wakaguzi wanakuwa wanapita kukagua, na ikihitajika kuchukua sampuli basi watanunua sampuli na kuwasilisha maabara yetu ya ZBS Amani kwa ajili ya upimaji. Ikithibitika kwamba haipo katika matakwa ya viwango husika ya Zanzibar, basi itachukuliwa hatua ya kuondoshwa katika soko ndani ya muda mfupi.
Labda kwa wazalishaji bidhaa za ndani, kwao mazingira yakoje na hali ikoje kwao katika kuhakikisha kwamba vitu vyote ambavyo wanavizalisha vinakuwa bora, na nafasi yenu ikoje katika kuwapatia elimu?
Hiyo ni sehemu nyingine ya udhibiti ubora, nitaelezea nayo pia. Hii ni utaratibu mwingine kabisa ambao wanatakiwa waje ofisini Malindi kwa ajili ya kununua viwango ambavyo vinahitajika kwa zile bidhaa ambazo wamekusudia kuzalisha, kama ni mafuta, ni sabuni, ni jiki na vinginevyo. Wakishanunua viwango ambavyo vinakubalika kwa matakwa ya Zanzibar, watatengeneza bidhaa zao kwa viwango hivyo, na sisi tutaenda kuwakagulia katika mazingira yao ambayo wanazalisha, ambayo kuna mwongozo wetu ambao tunaotumia katika ukaguzi wa viwandani ambayo wananchi wa hapa Zanzibar wanaozalisha. Na tukifika viwandani, tukishapata ripoti ya kwanza ya ukaguzi wa kule kiwandani, tutachukua sampuli ya bidhaa ambayo inazalishwa pia, tutaipeleka maabara yetu na itapimwa. Tutachukua na ripoti ya maabara, tutazilinganisha kwa pamoja. Tukihisi kwamba vitu vyote hivyo ripoti zote mbili zimekidhi matakwa ya viwango vya Zanzibar, basi tutampa certificate kwamba leseni ya ubora ya bidhaa zake ambazo anazalisha hapa Zanzibar kwa mwaka mzima. La sivyo tu bado tutakuwa tunaendelea kumpitia tena mara ya pili. Tutakaa baada ya miezi kama mitatu minne, tutapita tena kwenye kiwanda chake ambayo kwa ajili ya kuchukua sampuli tena kupeleka maabara kwa ajili ya kujiridhisha zaidi kwamba bado anafuata ule mfumo wetu na kiwango husika cha Zanzibar.
So taratibu za kutoa elimu kwa wazalishaji wa ndani likoje pia hujalizungumza hilo?
Hili linafanyika na tunashirikiana na wenzetu wa SMIDA wa viwanda vidogo vidogo wanaoshughulika na wajasiriamali wadogo na wakati kwa ajili ya kutoa elimu za uzalishaji na utunzaji wa bidhaa zisiharibike ili kuendelea kutunza kiwango chake mpaka muda wake wa mwisho kufika.
Nikushukuru sana Bwana Harith Abdul Fattah Khamis kwa ushiriki wako huo.
Shukran sana ndugu mtangazaji.
Asante sana mtazamaji na msikilizaji. Huyu alikuwa ni Bwana Harith Abdul Fattah Khamis, mshiriki wetu kutoka nje ya studio, ambaye ni afisa ukaguzi na udhibiti ubora ambaye tumetoka kuzungumza naye. Nirudi tena kwako mkurugenzi Bi Msimu, labda dira hivi sasa katika swala zima hili la ukaguzi na ukaguzi wa bidhaa na masuala haya ya uchunguzi, udhibiti ubora ikoje katika kuhakikisha kwamba munafikia yale malengo ambayo mumejiwekea, lakini lile lengo kuu ambalo serikali mwakabidhi nyinyi?
Asante. Labda dira ya ZBS hasa tu, katika eneo hili la ukaguzi la upimaji pia ni kufanya zile kazi zetu za ukaguzi kwa kufuata utaratibu, lakini kwa haraka zaidi. Sasa hivi tunaelekea kupata mifumo ambayo itatuwezesha sisi kufanya ukaguzi wetu kwa kutumia system, sio ule ukaguzi ambao kama sasa hivi document zinatakiwa kila kitu ni manual. Lakini tutapopata mfumo, maana yake tutafanya kazi zetu kwa kupitia online system. Sasa tunajielekeza huko na tayari kwa mabadiliko ya teknolojia, lakini pia kimaabara.
Kama mnaelekea kwenye mabadiliko ya teknolojia.
Kwa upande wa kimaabara, maana yake tunaboresha pia maabara zetu kwa vifaa, lakini pia tunajijenga maabara nyingine ambazo nyingine tayari zishajengwa, ziko sasa hivi katika process za kuweza kununua vifaa kwa ajili ya kuweza kufanya zile testing kwa bidhaa ambazo tulikuwa hatuzifanyi, ambazo hizo zinafanywa kwa kipindi hichi zinafanywa PVOC. Kwa hiyo kuziboresha sasa bidhaa nini maabara zetu na kuzipa uwezo, lakini pia kuwapa uwezo pia watendaji, kwa sababu yote haya maabara na ufanisi unatokana pia na uwezo wa watendaji, skills za kuweza kuwasaidia wao kuweza kufanya zile kazi zao kwa ufanisi zaidi. Kwa hiyo dira yetu ni hiyo. Nadhani tutakapokamilisha vitu hivyo, ufanisi ukaweko mzuri kwa watendaji, lakini maabara zikawa viko vizuri katika equipment, vifaa, lakini pia tunaenda katika teknolojia system, tunatumia online system. Nadhani kazi hizi zinaweza kwenda kwa haraka zaidi na tukaonekana na ule ukakasi ambao sasa hivi kuchelewesha matokeo labda kidogo, labda ukaguzi kuchelewesha, kwa sababu kila kitu kitakuwa kwenye mfumo tayari.
Nikamilishe na kwako Bwana Pandu Mohsin, kaimu mkuu upimaji na uhakiki wa vipimo. Labda unawaambia nini wafanyabiashara, lakini pia hata wale wazalishaji ambao wanajitahidi katika kuzalisha bidhaa mbalimbali hapa nchini?
Wito wetu ni kwamba ZBS ipo kwa ajili yao na serikali imeunda hii taasisi kwa ajili ya kufacilitate biashara au kurahisisha hii biashara, kwa sababu biashara hizi ni pia zinaenda kimataifa vile vile. Kwa hiyo waitumie ZBS katika kuhakikisha kwamba biashara yao inakuwa bora zaidi na inaenda kwa viwango ambavyo vinavyohitajika, hususan kwa hawa wazalishaji wa ndani, kwamba wanatakiwa wasiogope. Unajua wengine akisikia labda hivi ZBS wanafanya uchunguzi, mwingine ana hofu labda pengine bidhaa yangu itakuwa itakuwa haiwezi kuingizwa wapi sokoni na nini. Sasa sisi tunaomba kwamba kwanza utaratibu, wazalishaji wote au wafanyabiashara wote wanatakiwa waje ZBS kwa ajili ya kupata viwango vya hizo bidhaa ambazo aidha wataziingiza nchini au watazalisha kwa wale wa hapa ndani. Wakisha kupata kile kiwango cha ile bidhaa, manake wewe wakati anazalisha au yule mfanyabiashara ambaye anaenda kuchukua mzigo nje atapeleka hicho kiwango kwamba kule ambako naenda kufanya hii biashara wanataka mahitaji haya haya na haya. Kwa hiyo naomba unitengenezee hii biashara, hii bidhaa yangu au hii bidhaa kwa mujibu wa kiwango hichi. Hiyo itaepusha ule usumbufu sasa kwamba amechukua mzigo wake kutoka nje ameuleta hapa kwa gharama nyingi, lakini ukifika hapa unaanza kuzuiwa na labda kuangamizwa kwa gharama zake. Kwa hiyo anaingia gharama mara mbili, wakati ilikuwa ni Ni swala dogo tu la kuja ZBS kwamba nataka kuingiza bidhaa labda ya mchele au ya Pampers au ya bidhaa nyingine yoyote, naomba kiwango chake. Akishapata kiwango atapeleka huko ambako anaenda kuchukua huo mzigo. Akija hapa basi hata tukichunguza sisi bado ile bidhaa itakuwa kwenye kiwango na itapunguza gharama hata kwa hiyo. Ndio tunaita kurahisisha biashara. Lakini chengine kwa wazalishaji wa ndani sasa hizi tuna mfumo wa kuelekea kwenye ithibati ya hizi maabara zetu. Kwa hiyo tunawaomba pia wazitumie maabara zetu hizi kwa ajili ya kupima bidhaa zao, wasiogope, kwa sababu pia ni advantage au ni faida kwao wakitaka kufanya biashara na nchi nyingine vile vile. Bidhaa ambayo unataka kuisafirisha kwenda nje ya nchi lazima ipimwe, lazima iambatanishwe na certificate au cheti cha uchunguzi cha hiyo bidhaa kwamba huko unakoenda watahitaji hiyo. Kwa hiyo wazitumie maabara zetu kwa ajili ya kufanya uchunguzi wa bidhaa zao. Na kwa saizi tuko kwenye plani ya kuongeza, kama alivyosema mkurugenzi, wa kuongeza maabara hizi ili tuongeze uwezo sasa wa ndani, ili tupunguze ile utegemezi wa wale mawakala, kwa sababu tukiongeza maabara hapa manake tunazipunguza sasa bidhaa kutoka kwenye ile orodha ya PVOC na tunazifanya wenyewe hapa ndani. Kwa hiyo hilo liko kwenye mchakato wa kuweza kurekebisha ili biashara iweze kuwa rahisi zaidi.
Wafanyabiashara wanaoga na kidogo wakisikia ZBS wanashtuka kidogo. Hamuoni kuna haja ya kulimaliza hili?
Of course, na saizi tunalimaliza kila baada ya wiki huwa tunafanya nao mikutano kwa ajili ya kuwapa elimu.
Asante sana Bwana Paulo, nikushukuru. Kuna mtazamaji ambaye alikuwa anatufuatilia hapa anasema, mimi naitwa Hassan Yusuf wa Mafia, naiomba serikali wafanye ukaguzi mara kwa mara humo bandarini ili zijulikane bidhaa zilizokwisha muda wake, maana ujanja huo unafanyika. Bila shaka mkurugenzi atalichukua hilo, lakini pia swala ambalo linafanyika pia wataongeza juhudi katika hilo. Leo mtazamaji na msikilizaji, tulikuwa tunajadili juu ya swala zima la ukaguzi wa bidhaa na uchunguzi ambao tumewalika hapa studio katika kutoa ufafanuzi juu ya hili. Pembeni yangu hapa ni mkurugenzi idara ya usimamizi ubora Msimu Mwinyi Ramadhan, lakini pembeni yangu pale ni kaimu mkuu upimaji na uhakiki wa vipimo Pandu Mohsin Ali, lakini mshiriki ambaye alikuwa nje ya studio leo hii alikuwa ni afisa ukaguzi na udhibiti ubora Harith Abdul Fattah Hamis.